Ojilai, Ojilai, Ojijo, ndo hivi ndo hivyo. E bana, wananiita Maga Masho, Maga V, msemaji wa Harmonize Kaskazini. Nikiwa kama msemaji wa Harmonize Kaskazini, Maga Masho, Maga V, kiukweli nimesikiliza interview ya jamaangu leo na nimecheki vizuri. Kiukweli maneno aliyoongea mengi ni mazito na ni makubwa, yanastahili kufuatiliwa. Wakiwa kama viongozi na mabaraza ya sanaa, natakiwa wafuatilie wasanii kwa kina. Kuna wasanii ambao wananyanyasika sana, mwisho wa siku wanashindwa hata kusema yale manyanyaso ambayo yanawashika moyoni, kwa sababu labda sometimes wanaogopa labda kusema itakuwa labda ni mwisho wa maisha yao au itakuwa ni mwisho wa mpanga zao. Mimi nikiwa kama msemaji wa Harmonize Kaskazini, imeniuma sana kwa vitendo ambavyo alivyokuwa anaviongea, alivyofanyiwa. Si ningekuwa na uwezo ningefanya chochote, lakini hata yeye mwenyewe amwachie tu Mungu, kwa sababu ni watu ambao pia walimpigisha hatua kabla yeye akufikia hiyo hatua aliyofika. Isipokuwa nikiwa kama msanii mwenzake, nikiwa kama msemaji wake, imenigusa kwa upande wangu. Mapromota wapunguze ukali, mapromota wapunguze unyongaji. Sometimes tunaweza tukasema ni njaa. Msanii unapokuwa unapoingizwa kwenye mikataba, kama hujawahi kufika kwenye umaarufu, unachanganyikiwa na ile njaa ya umaarufu. Unaweza ukakubali kusaini kila kitu, yani chochote kile, yani ukipewa tu mkataba hata usome vizuri, kwa sababu ile njaa ya umaarufu sometimes naweza nikasema, au ile shida zetu wenyewe, ukakimbilia ukasaini hadi vitu vingine ambavyo ukija ukivipitia wakati umeshakuja kupata jina, ukagundua kwamba vina madhara. Umeona? Kama hiyo tunaweza tukasema Mondi yuko sawa, kwa sababu mikataba ndio kitu ambacho kimembana jamaa. Umeona? Kwa sababu mikataba, mtu msanii kabla hujashine, ukiambiwa mkataba wowote utakimbilia tu kusaini, kwa sababu utakuwa na kiu cha umaarufu. Ila mapromota jamani, wapunguze kidogo, kanani kidogo, kidogo, wasinyonye sana wese, wapunguze kunyonya kama mafuta kidogo kidogo. Kikweli imeniumiza sana. Nikiwa kama msemaji wa Harmonize Kaskazini, imenigusa pia, imenigusa sana. Nampa pole, aendelee kukaza. Safari bado ipo. Kama ni ubaya mtu anatengenezewa kwa sababu ya kuonekana mbaya, kwa sababu ya watu. Watu kibao wanatengenezewa ubaya sana. Watu kibao wamekufa, hata Yesu kafa kwa kutengenezewa ubaya na alikuwa ni mtu mwema. Sembuse wewe chali wangu, mti mwema ndio unaopigwa mawe. Endelea kufanya kazi, tupige kazi, jamii na kukubali. Mafansi wa Wasafi ni mafansi wetu, mafansi wetu ni mafansi wao. Hakuna fansi atakayekuchukia kwa sababu labda umetoka kwenye lebo hii. Hapana, bado fans wanakukubali, endelea kufanya kazi mwanangu. Mambo ni mengi hapa mjini, muda ni mchache. Of course Baba Levo ile ni kazi yake, yeye anatafuta ugali wake, ile ni sehemu yake ya ugali. Night sometimes wanakutana na chali yetu, kwa sababu sisi wasemaji kule Bongo wenyewe wanaitwa ni chawa, lakini huku Chuga hamna chawa. Huku Chuga ni wasemaji, wafungukaji, au sio? Wazee wa kufunguka, wazee wa kumwaga ungenge, wazee wa kufunguka. Huku Chuga hamna chawa. Yule ni chawa, anatafuta riziki zake kwa chawa. Hata kama anamwataki jamani, hata jamaa naye mwenyewe pia Platnumz kuna upande wa pili anatakiwa sana na watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu pia wanapata ugali kwa ajili ya kuwataki. Kama mimi ni msemaji napata ugali kwa ajili ya usemaji wangu, umwagaji wangu. Ndio maana mimi ni msemaji wa Harmonize Kaskazini, naendelea piga mpanga zangu, naendelea kula kwa kupitia usemaji wangu na mdomo wangu pia unanilisha kama pasta. Of course ataendelea kuishi. Mimi ningependa aachane kabisa na Platnumz, afanye mambo yake, kwa sababu kila siku itakuwa ni kumuongelea yeye tu, kumuongelea yeye, alafu atakuwa anatumia muda mwingi kumbrand mtu ambaye tayari yuko brand, bala aendelee kubrand kazi zake. Of course kashajulikana sasa hivi, kumuona mwenyewe ma USA huko Marekani, huko United States huko Marekani, huko mashow yamepigwa, watu wameingia wa kutosha, na maana Charlie naye kashapata shavu lake na watu wake. Aendelee kusaidia manyoka na hao manyoka waendelee kusaidia watu wengine. Wigo uendelee kufunguka, haina haja ya kuwekeana maneno na mipaka. Tufike mahali tuachane na maneno tu, tufanye kazi. Of course mpaka sasa hizi bado sijapata mwaliko wowote. Kingine ningependa kuongelea kikubwa sana mama. Mama, jicho lako tu pia Arusha, wasanii wa Arusha tutendewe haki. Hii ni mara ngapi umekuja mama? Ni mara kama ya pili umekuja Arusha nadhani. Haujaona wasanii wako wa Arusha ambao tulifanya kampeni miaka ile na baba tukiteseka na vumbi lote, lakini kwa sasa hivi kwenye ugali mwingi hatuitiwi, tunaitiwa kwenye vumbi mama. Kampeni itakuja tutaitwa tena wasanii wa Arusha, lakini kwenye show hizi za ambao tunaweza kujipatia riziki zetu hatuitwi mama. Tunaambiwa hii ni tenda special imetoka huko huko wapi? Dar es Salaam. Dar es Salaam na yenyewe ni Tanzania, na yenyewe Arusha ni Tanzania.
Umeona, tusifike mahali watu wa Arusha thamani yetu inapungua mama. Tuangalie wasanii wa Arusha mama. Tunanyanyasika mama Samia, tuangalie wasanii wa Arusha, tupewe kipaumbele. Wasanii wengi wanatoka wanakuja Arusha kufanya show hapa Arusha, wanachukua hela bila kutuhusisha sisi wasanii wa Arusha. Hiyo sio sawa. Wasanii wanatoka hadi South Africa wanakuja wanapiga show. Hakuna msanii hata mmoja wa Arusha anayepewa hiyo tenda. Wanakuja kina nani hawa, kina Nandy, wanakuja kina Harmonize wenyewe. Hatuiti watu wa nyumbani ambaye tunapigania Arusha yetu hata kipindi ambacho hakuna matamasha makubwa. Sio, yani inaniuma mimi kama alivyofanywa ndugu yangu hapa Harmonize. Mama, tuangalie wasanii wa Arusha, ni vijana wako na tunakupenda. Kazi iendelee. Ushindani uko hoti, kila mtu anataka anapambania hawe on top. Namshukuru Mungu, hiyo ni kitu kizuri sana. Tukipata mafaita wengi Arusha itaeleweka tu, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana watu wanaoeleweka ni wale wale wachache waliotangulia. Kwa nini? Na huku nyuma tuna wasanii wengi. Kwa nini wasanii wapya hawatoki Arusha? Hebu tujiulizeni hilo swali. Kama kuna mahali tunabaniwa tuachiwe, kama kuna mahali kuna kitu kiko sawa kifunguliwe. Wasanii Dar es Salaam kila siku wanatokea wapya, wanatoka wapya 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 wapya, lakini sisikii msanii kutoka Arusha mpya. Na msanii kutoka Arusha wa mwisho sijui alikuwa ni, sikumbuki ni nani, lakini sikumbuki ni nani, lakini tunatoka kwa nukta. Kwa nini? Na Arusha ndo Geneva, Arusha ndo all over, Arusha ndo Tanzania. Arusha kuna madini, Arusha hadi kuna kabwawa pale ziwa. Arusha kuna milima, Arusha kuna madini ya kila aina, mbuga za wanyama. Kwa nini tunashindwa kuwa on top? Wasanii wa Arusha wenyewe ni wakali. Tunajua kuvaa, tunajua kupendeza. Kwa nini tusipewe thamani yetu? Tunajua kuimba pia. Ile zana yao potofu ya kusema Arusha eti ni ngumu hip hop sijui nini. Hakuna. Arusha sasa hivi imegawanyika. Wako watu wanao rap, wako watu wanaoimba, na hip hop ya sasa hivi ni ya kistaarabu, hamna ugomvi wowote. Tupeweni hizo dili bana, mbona tunastahili kabisa. Of course mashabiki zangu waendelee kustay twini saa yoyote, video tayari imeshaiva, kuna ngoma inakuja inapakuliwa saa yoyote, yani kuanzia sasa hivi. Sitaki kuambia idea ya ngoma ni nini, maanake waizi nao wapo macho sana na masikio yao hayafungi. Ukitaja tu idea kesho anaitoa na anaiachia moja kwa moja. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Mimi sipotezagi muda. Ndani ya hii wiki tunashusha mawe. Alafu wasisahau Jumapili ijayo tarehe 28 huko tunakutana Kalizone pale kwa nje, tunafanya nyumbani cocktail. Ni uzinduzi wa wasanii wote wa Kalizone. Wasanii wote ambao wengine mlikuwa hamjui kama wapo pale wanapiga kazi mpanga na wa Kalizonia, utawajua hiyo siku. Wakina Fex mabiti makali, wakina E-Mail za watu kibao. Usikose yani hiyo tarehe 28 nyumbani cocktail. Baba Kiuzi takuwepo, nasimamia mwenyewe shefu. VIP watangata bure, watu wa kawaida wataonjeshwa. Mziki ndio wa kutosha kama kawaida, au sio? Nyumbani cocktail. Kuna wasoko wako ndani ya nyumba na wenyewe wamedhamini mchongo, sio ya kukosa baba. Watu wangu wa karibu, endeleeni kunifuatilia page yangu. Kama huja subscribe, ingia pale, hakikisha umebonyeza alama nyekundu ili kuangalia Magavia analeta nini. Maana yake mimi kila baada ya wiki mbili au wiki tatu mimi lazima nishushe mawe. Endelea kukaa kwenye channel yangu, endelea kunikubali, endelea kufuatilia vitu vyangu, kuna mambo mazuri yanakuja. Ojilai, Ojijo, ndo hivi, ndo hivyo, shekera. Wakuu wa kazi, ndo kazi zimeanza.